Salim Zanzibar, nuru ya imani yako. Endelea kuangalia mwanzo mpaka mwisho.
Karibu katika mfululizo wa mikasa ya maisha iliyowakuta watu mbalimbali yenye lengo la kujifunza, kuelimika na kuweza kukabiliana na maisha yetu ya kila. Ni simulizi fupi ya maisha inayoitwa Wema Hauozi. Ni simulizi ya kweli ambayo mimi imenitokea. Ilikuwa ni mwaka 1979 nikiwa safarini kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha. Sijui ilikuwaje, lakini ilitokea. Tuliondoka Dar es Salaam saa 12:30 jioni. Wakati ule mabasi yalikuwa yakisafiri jioni na usiku, sio kama siku hizi. Nilikuwa nakwenda Arusha kwenye usaili kwa ajili ya ajira, nikiwa ndio kwanza nimemaliza kidato cha 4. Niliajiriwa moja kwa moja serikalini, kwani siku zile ajira zilikuwa ni za kumwaga. Hata hivyo, sikuridhishwa na kazi niliyokuwa naifanya, hivyo niliomba kazi kwenye kampuni moja kule Arusha na niliitwa kwa usaili. Tulifika mji unaoitwa Korogwe, ambao wakati ule ulikuwa ndio mji maarufu kwa hoteli zake katika barabara yote ya Segera hadi Moshi na Arusha. Tulipofika Korogwe, basi lilisimama kwa ajili ya abiria kupata chakula. Niliingia kwenye hoteli moja ambayo nakumbuka hadi leo kwamba ilikuwa ikiitwa Bambo. Niliagiza chakula na kula haraka haraka kutokana na muda wa kula uliotolewa na wenye basi la TTBS ambalo ndilo lililosafiri nalo. Wakati wa kulipa ndipo niliposhangaa na kuogopa. Niliingiza mkono mifukoni na kukuta ya kwamba sikuwa na hela. Nilianza kubabaika na mwenye hoteli alisema hawezi kukubali ujinga huo. Abiria wengine wahuni bwana, anakula na kujifanya kaibiwa, ukikubaliana nao kila siku hasara tu, mwenye hoteli alisema. Na kwa kudhamiria hasa kulizuka zogo kubwa, huku mwenye hoteli akisema ni lazima anipeleke polisi. Ni kweli alimtuma mmoja wa watumishi wake kwenda kituo cha polisi ili nishughulikiwe. Hapo hotelini kulikuwa na bwana mmoja aliyekuwa amekaa pembeni na mkewe na mtoto wake wa kila. Yule bwana alipoona vile, alimtuma mhudumu mmoja aniite. Niliondoka pale kaunta nilipokuwa nabembeleza na kuja kule kwa yule bwana. Alikuwa ni kijana mtu mzima kidogo mwenye miaka kama 50 hivi. Nilimsalimia na aliniitikia. Nilimsalimia mkewe pia. Yule mtu aliniuliza kisa cha vurugu ile na nilimsimulia. Aliniuliza, sasa uko Arusha ningeishi vipi wakati wa usaili kama nilikuwa nimeibiwa fedha zote, na ningerudi vipi Dar es Salaam? Nilimwambia nilikuwa napanga kuangalia namna ya kurudi Dar es Salaam, kama huko polisi ningeaminika. Kama mzaa, bwana yule aliniambia angenipa fedha za kutumia huko Arusha. Nakumbuka alinipa shilingi 90 kwa ahadi ya kwamba nikirudi Dar es Salaam nimpelekee pesa zake ofisini kwake. Alinielekeza ofisini kwake mtaa wa Nkrumah na kuniambia kwamba ameamua kunisaidia kwa sababu kila binadamu anahitaji msaada wa mwingine na maisha haya ni mzunguko. Nilimshukuru na kuondoka kukimbilia basini. Basi lilikuwa linanisubiri mimi tu. Nilipanda ndani ya basi na abiria wengine walinipa pole. Tuliondoka Korogwe, lakini haikuchukua muda kabla ya basi letu halijapata tatizo la pancha ya gurudumu moja la mbele. Ilibidi tuegeshe pembeni ili kutengenezwe. Baada ya matengenezo, tuliondoka kuendelea na safari yetu. Karibu na mji wa Same kwenye saa 7 usiku, basi letu lilisimama ghafla. Abiria walisimama ndani ya basi na kulizuka aina ya kusukumana. Huko nje kulikuwa na ajali. Abiria tulishuka haraka na wengine huko chini walianza kupiga mayowe, hasa wanawake. Niliposhuka niliona gari ndogo nyeusi ikiwa imebondeka sana, na hapo kando kulikuwa na maiti wawili. Nilijua ni maiti kwa sababu walikuwa wamefunikwa gubigubi, lakini kulikuwa na katoto kalikuwa kanalia sana kakiwa kamefungwa kanga kichwani. Tumwaishe huyu mtoto hapo Same hospitalini, ameumia ingawa sio sana. Nilikatazama kale katoto kakiume kenye umri wa miaka 3. Kalikuwa kameumia kwenye paji la uso, lakini kalikuwa hai. Bila shaka wale walikuwa ni wazazi wake. Kalikuwa yatima tayari. Machozi yalinitoka. Baada ya kutoa msaada na askari wa usalama barabarani kuchukua maiti wale, tulipanda basini kuanza safari yetu. Kale katoto kalichukuliwa na jamaa fulani waliokuwa na Land Rover ya serikali kukimbizwa hospitalini. Ndani ya basi mazungumzo yalikuwa ni kuhusu ajali ile tu hadi tunafika Arusha. Tulichelewa sana kufika Arusha, kwani tulifika kwenye saa 5 asubuhi badala ya saa 2. Nililala kwenye hoteli rahisi na kufanya usaili kesho yake.
Ni hiyo kesho baada ya usaili, niliponunua gazeti ndipo nilipata mshtuko mkubwa ajabu. Kumbe watu wale wawili waliokufa kwenye ajali ile ya Same walikuwa ni yule bwana aliyenisaidia hela na mkewe. Yule mtoto wao ndiye aliyeokoka. Niligundua hilo baada ya kusoma jina lake na jina la kampuni aliponiambia nimpelekee fedha zake nikirudi Dar es Salaam. Yule mtoto wao ndiye aliyeokoka. Niligundua hilo baada ya kusoma jina lake na jina la kampuni aliponiambia nimpelekee pesa zake nikirudi Dar, pamoja na picha yake na mke na mtoto. Nililia sana kama mtoto. Nilishindwa kujua ni kwa nini ilikuwa afe. Nilijiuliza ni nani sasa ambaye angemlea mtoto yule. Yalikuwa ni maswali yasiyo na majibu na pengine ya kijinga pia. Nilijua kwamba nilikuwa na deni la shilingi 90 zilikuwa ni sawa na shilingi 100,000 za sasa. Kwa mara ya kwanza sasa najiuliza ni kwa nini marehemu yule aliniamini na kuamua kunipa fedha zile. Sikupata jibu. Nilikata kipande kile cha gazeti la Kiingereza kilichokuwa na habari ile. Nilichukua kipande hicho na kukiweka kwenye dari yangu. Deni. Ningelipa vipi deni la watu? Nilijikuta nikipiga magoti na kuomba. Nilimwomba Mungu anipe uwezo wa kuja kulilipa deni la mtu yule mwema. Kwa njia yoyote, Mungu naomba uje uniwezeshe kulilipa kwa sura ya namna ujuavyo wewe. Nilimwomba Mungu anipe uwezo wa kuja kulilipa deni la mtu yule mwema. Kwa njia yoyote, Mungu naomba uje uniwezeshe kulilipa kwa sura na namna ujuavyo wewe. Nataka kulilipa ili nami niwe nimemfanyia jambo marehemu. Niliomba. Nilirejea Dar es Salaam siku hiyo hiyo kwa sababu ya mambo mengi, na hasa baada ya matokeo ya usaili ule kuwa mabaya kwangu. Nilijikuta nimekuwa na mambo mengi na kusahau haraka sana kuhusu mtu yule aliyenisaidia. Nilifanikiwa hata hivyo kupata nafasi ya kwenda kusoma chuo cha saruji na baadaye chuo cha ufundi, na hatimaye nilibahatika kwenda Uingereza. Mwaka wa 1991 nilianza shughuli zangu. Ilikuwa ni mwaka 1995 nikiwa ofisini kwangu pale jengo la Nasako ambalo liliungua moto mwaka wa 1996. Nikiwa nafanya kazi zangu, niliambiwa na sekretari wangu kwamba kulikuwa na kijana aliyekuwa anataka kuniona. Nilimuuliza ni kijana gani? Akasema hamjui. Nilimwambia amruhusu aingie. Kijana huyo aliingia ofisini. Alikuwa ni kijana mdogo wa miaka 17 au 18 hivi, mweupe, mrefu kidogo. Nilimkaribisha ili mradi basi tu, kwani niliona atanipotezea bure muda wangu. Ni lazima niwe mkweli kwamba sikuwa mtu mwenye huruma sana, na nilikuwa naamini sana katika watu wenye pesa au majina. Nilimuuliza, nikusaidie nini kijana? Na ukifanya haraka nitashukuru, maana nina kikao muda mfupi tu. Nilisema, na sikuwa na kikao chochote, lakini nilitaka tu aondoke haraka. Samahani mzee, nilikuwa na shida, nimefukuzwa shule na sina tena mtu wa kunisaidia kwa sababu niko kidato cha pili na hivyo natafuta tu kama atatokea mtu. Nilimkatisha, sikiliza kijana, kama huna jambo lingine la kusema ni bora ukaniacha nifanye kazi. Hivi unafikiri kama nikiamua kumsaidia kila mtu aliyefukuzwa shule, si nitarudi kwetu kwa miguu? Nenda Wizara ya Elimu waambie kwanza wazazi wako wanafanya kitu gani? Kwa nini washindwe? Kwa nini walikupeleka shule ya kulipia kama hawana uwezo? Wanataka sifa? Hapana, wazazi wangu walikufa na ninasoma shule ya serikali. Nimekosa mahitaji ya msingi na nauli ya kwenda shule. Nasoma shule ya Kwiro, Morogoro. Shangazi ndiye anayenisomesha, naye ana kansa hivi sasa, hata kazi hafanyi. Alianza kulia. Huruma fulani ilinijia na nilijiambia, kama ni nauli tu na matumizi, ni kwa nini nisiwe mwema angalau kwa mara moja tu? Baba na mama wamekufa lini? Nilimuuliza nikijua ya kwamba watakuwa wamekufa kwa ukimwi, maana kipindi kile ndipo fashion ya ukimwi ilipoanza, ambapo kila anayekufa huhesabiwa kwamba kafa kwa ukimwi. Walikufa kwa ajali nilipokuwa mdogo sana, nilipokuwa na miaka 3. Ndiyo shangazi yangu alinichukua na kunilea hadi sasa. Anakufa kwa kansa. Yule kijana alilia zaidi. Naomba niwaambie wasomaji kwamba zipo nguvu nyingi ambazo huwa zinaongoza maisha yetu bila sisi kujua. Kitu fulani kilinipiga akilini pa. Nilijikuta namuuliza yule kijana, kwa nini umeamua kuja kwangu? Ni nani alikuelekeza hapa na wazazi wako walikufa mwaka gani na wapi?
Yule kijana alisema, nimeona nijaribu tu kwa mtu yoyote ambaye anaweza kunisaidia, ndio nimejikuta nikiingia hapa. Sijui, sikutumwa na mtu. Wazazi wangu walikufa mwaka 1979 huko Same, na mimi wamesema nilikuwa kwenye ajali nikaokoka. Niliumia tu hapa. Alishika kwenye kovu juu ya paji lake la uso. Nilihisi kitu fulani kikipanda tumboni na kuja kifuani, halafu niliona kama vile nimebanwa na kushindwa kupumua. Baba yako alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Siame Cosmas Siame. Niliinuka ghafla hadi yule kijana alishtuka. Nilikwenda kwenye kabati langu mle ofisini na kuchakura kwenye drawer moja na kutoa diary. Mikono ilitetemeka. Nilitoa kipande cha gazeti kutoka ndani ya diary hiyo nilichokuwa nimekihifadhi. Ndiyo, alikuwa anaitwa Cosmas Siame. Huyu ni mtoto wake, ni yule mtoto aliyenusurika. Nilinong'ona, Mungu wewe ni muweza na hakuna kinachokushinda. Nimeamini Baba kwamba kila jema tunalofanya ni akiba yetu ya kesho, na kesho hiyo huanzia hapa duniani. Halafu nilinyamaza na kulia sana. Nililia kwa furaha na ugunduzi wa nguvu zinazomgusa binadamu kwa analofanya. Nilisimama nikiwa nimesawajika kabisa. Nilijihisi kuwa mtu mwingine kabisa. Nilimfuata yule kijana na kumkumbatia huku bado nikiwa ninalia. Mimi ni baba yako mdogo, ndiye nitakaye kulea sasa. Ni zamu yangu sasa kukulea hadi mwisho. Yeye alilia bila kujua sababu na alikuwa amechanganyikiwa kabisa. Nilirudi kwenye kiti na kumsimulia kilichotokea miaka 17 iliyopita. Tuliondoka hapo na kwenda kumwona shangazi yake Ubungo, eneo la Maziwa, ambako alikuwa amepanga chumba. Kutokana na hali yake nilimhamishia kwangu. Baada ya kumsimulia kilichotokea, huyu dada yake Cosmas alifurahi hadi akashindwa kuzungumza kwa saa nzima. Hata hivyo alifariki mwaka mmoja baadaye, lakini akiwa ameridhika sana. Kijana Siame alisoma na kumaliza chuo kikuu na kwenda Australia kufanya kazi. Ukweli ni kwamba ni mwanangu kabisa sasa. Naamini huko waliko mbinguni wazazi wake wanafurahia kile walichokipanda miaka mingi sana nyuma. Lakini nami najiuliza bado, ilikuwaje Cosmas akanipa msaada ule? Halafu najiuliza ni kitu gani kilimvuta mwanaye Siame hadi ofisini kwangu akizipita ofisi nyingine zote? Nataka nikuambie usiwe mbishe sana bila sababu. Kuna nguvu za ziada zinazoongoza matokeo ya maisha yetu. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii fupi iitwayo Wema Hauozi.